Ikiwa leo ni Oktoba 27 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutukirimia kila ambavyo tukikuomba na kulitaja jina lako. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza neno lako, enda nasi ukitufundisha kuyashika yote tujifunzayo katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema mwasisi wa kila jambo jema. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na ile aya 17. Neno la Mungu linasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu. Dhambi ya Adamu na Hawa ilisababisha utengano wa kutisha kati ya Mungu na wanadamu. Na Kristo anakuja kati ya wanadamu walioanguka dhambini na Mungu, na anawaambia wanaume na wanawake, mnaweza tena kuja kwa Baba. Kuna mpango ambao umebuniwa ambao kwa njia yake Mungu anaweza kupatanishwa na wanadamu, na wanadamu wanaweza kupatanishwa na Mungu. Kwa njia ya mpatanishi mnaweza kumkaribia Mungu. Namshukuru Mungu kuwa tunaye Mwokozi, na hakuna njia ambayo kwa njia yake tunaweza kuinuliwa isipokuwa kwa njia ya Kristo. Hivyo basi, asiwepo mtu yeyote anayefikiri kuwa ni kujidhalilisha sana kwake yeye kumpokea Kristo. Kwa kuwa tunapochukua hatua hivyo, tunashikilia kamba ya dhahabu inayounganisha wanadamu wenye kikomo na Mungu asiyekuwa na kikomo. Tunachukua hatua ya kwanza kuelekea kuinuliwa ambako halisi, ili tuweze kufaa kwa ajili ya kuishi na jamii iliyo safi ya malaika wa mbinguni katika ufalme wa utukufu. Usikate tamaa na wala usivunjike moyo. Japokuwa unaweza kuwa unakabiliwa na majaribu, ingawa inawezekana ukawa umebanwa na adui mwenye hila, lakini ikiwa una hofu ya Mungu mbele yako, malaika wenye nguvu nyingi watatumwa na watakuja kukusaidia, na utakuwa na nguvu nyingi na utazishinda nguvu za giza. Yesu yu hai. Alikufa ili atengeneze njia ya kuponyoka kwa ajili ya wanadamu walioanguka dhambini, na anaishi leo ili afanye maombezi kwa ajili yetu, ili kwamba tuweze kuinuliwa na kuketishwa mkono wake wa kuume. Mtumaini Mungu. Ulimwengu unasafiri katika njia pana, na unaposafiri katika njia nyembamba na kulazimisha kushindana na falme na mamlaka na kukabiliana na upinzani wa maadui, kumbuka kuwa mpango wa ulinzi kwa ajili yako umewekwa. Msaada umeshaandaliwa na kukabidhiwa yeye aliye na nguvu zote, na kwa njia yake unaweza kushinda. Tokeni miongoni mwao na mjitenge nao, asema Bwana, nami nitawapokea ninyi, nanyi mtakuwa wana na binti za Bwana Mwenyezi. Hii ni ahadi nzuri kiasi gani! Ni ahadi kwa ajili yako kuwa utakuwa mmoja wa wanafamilia ya kifalme, warithi wa ufalme wa mbinguni. Ikiwa mtu ameheshimiwa na au anakuwa na uhusiano na mfalme yeyote wa duniani, ni magazeti mangapi yataandika habari zake katika siku hiyo, na ni kwa kiasi gani habari hizo zitaamsha wivu wa wale wanaofikiri kuwa wao hawana bahati nzuri kama yeye? Lakini hapa yupo yeye ambaye ni mfalme wa vitu vyote na watu wote, na aliye juu ya vyote, mfalme wa universe, mwasisi wa kila jambo jema, na anatuambia, nitawafanya kuwa wana wangu na mabinti zangu, nitawaunganisha na nafsi yangu. Mtakuwa miongoni mwa wanafamilia ya kifalme na watoto wa mfalme wa mbinguni. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, nawezaje kuwa tayari leo ili nifae kuwa miongoni mwa jamii ya malaika wa mbinguni? Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.